Niko na my brother from another mother is in the building, anaitwa Samdee. Mambo vipi brother?
Okay, kama kawa, kama kawa kabisa.
Freshi?
Mzuka kabisa.
Harakati zinaenda?
Sana mzee wangu.
Dah bwana, kitambo sana. Mishe vipi?
Yeah man, yani mzuka.
Kwa sababu ukiucheki mwaka 2023 sasa hivi tuko mwezi wa 8.
Yeah man. Yeah, that is yeah man.
Umeelewa vizuri sasa. Wakati mwaka unaanza kila mmoja anakuwa anajiwekea malengo yake.
Yeah, sure.
Kuna zile plani ambazo mtu anazipanga. Zako wewe zimetimia kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Ah, okay. Namshukuru Mungu kwa this time mipango yangu kidogo iko sawa, labda vile ambavyo nimepanga na vile ambavyo nimeplan.
Yeah.
Kuna michongo inaenda fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu katika game tunaenda tunasogea.
Okay.
This time naona nakuwa mkubwa kwa sababu nilipotoka na this time ambapo nimefika kuna kitu kimekuwa kikubwa sana katika mziki wangu.
Au sio?
Yeah man.
Okay. Haina noma, kama ulivyomsikia mwenetu, au sio? Leo tunapiga naye story hapa ndani na before watu wangependa pia kukufahamu na nielewe vizuri eh.
Yeah man.
Nilizungumza na mwanangu mmoja akaniambia all the way from Mara, au sio bana?
Yeah, sure.
So we ni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mara Zone, au sio bana? Tunapaita sisi Mara Zone ya mkoa wa Mara.
Okay.
Bunda, wilaya ya Bunda. Pale ndo nimesomea mimi kuanzia shule ya msingi mpaka nenda advance pia, japokuwa sikushift nje ya mkoa wakati nenda advance, lakini nilikuwa ndani, nipo ndani ya mkoa.
Okay.
Advance nimesomea Musoma.
Okay.
Yeah man, kwa mimi ni mzao wa Mara, Bunda, lakini pia harakati za skuli pia pale pale Bunda, lakini pia Musoma kwa ajili ya advances. Kutoka sijaitoka nje ya mkoa, lakini inategemea this time mwezi wa 10 ndo nitatoka nje ya mkoa kidogo kwenda kufanya shule pia, lakini pia nishaitoka nje ya mkoa kwa misha zingine, lakini sio issue za skuli.
Yeah. Oh yeah man.
Yeah man.
Na mbona sasa hivi umejikuta kwenye muziki? Ni kitu gani ambacho kilifanya uingie kwenye hizi harakati za muziki?
Okay. Mi mziki let's say labda ni since day one mi nazaliwa. Mamangu mzazi anajua, lakini pia babu yangu ndo amenilea anajua mi mziki sijaanza ukubwani.
Okay.
Yeah, nimeanza nikiwa na umri mdogo sana, nilikuwa dancer.
Okay.
Ukifika pale Bunda ukiulizia the best boys dancers. Yeah, tulikuwa sisi sasa, yani enzi hizo kwa gani noma, nikiwa na umri mdogo kuna mablaza umetangulizwa mbele, we mdogo uko mbele, afu wale wakubwa wako nyuma.
Au sio?
Ni moto. Mimi nimeanza kuwa dancer pia. Kwa hiyo muziki nimeanza nikiwa na umri mdogo nikiwa dancer since day one mpaka nakuja kufanya muziki.
Oh yeah.
Nilikuwa nampenda brother mmoja anaitwa Msami Baby.
Msami, big shout out kwake pia.
Yeah, man, mimi kuna yeah, kwa hiyo nilikuwa naitwa Msami hiyo shule ya msingi, sekondari, kwa sababu nilikuwa na kiwasha sio poa mpaka naenda chuo hivyo, yeah man.
Au sio? Okay, haina noma. Na baada ya Msami umesema back in the days ulikuwa ni dancer, au sio bana?
Yeah man.
Lakini baadaye ukaswitch ukajikuta unaimba.
Yeah.
Inspiration pia ilitokea kwa Msami peke yake.
Yeah, sure.
Kwa sababu Msami pia naye alikuwa anaimba na dance pia, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo Msami pia alikuinspire kuingia kwenye music. Kwa mbona jamaa anaweza, kwa nini na mimi nisiwe naimba pia? Ama kuna mtu mwingine ambaye alikuinspire kwenye muziki?
Yeah. Mimi nilikuwa napenda muziki since day one, au sio bana?
Yeah.
Mimi nilikuwa naandika hip hop.
Okay.
Yeah, licha kuwa dancer.
Unachana pia?
Nilikuwa nachora sana ya.
Ni kuandika au ulikuwa unachana pia?
Nilikuwa nachana pia, lakini ile unajua ile kuchana ile sio vile ambavyo nachana, lakini kishikaji.
Okay.
Lakini kuchora nilikuwa nachora sana. Kuna baadhi ya watu wanacholea wanafanya hip hop pia.
Yeah man. Oh.
Lakini baada ya siku kwa zimeenda, shakutana pia na Msami kuja Bunda, piga piga naye story mbili tatu nini, nikamweleza issue ilivyokuwa. Lakini pia wasanii wengi sana wameniinspire kwenye muziki wanaofanya vizuri, lakini the main point alikuwa ni Msami katika kucheza.
Kama nani? Okay.
Yeah, sure. Enzi hizo kina Bob Junior, lakini pia marehemu Samo Ukweli pia
I say RIP by the way.
kina Pasha. Mimi nimewasikiza nikiwa mdogo sana, lakini nilikuwa na akili ya muziki nikiwa mdogo sana.
Okay.
Yeah.
Nakubali bwana, tuko na Samdee, au sio bwana? So unaweza ukadondosha pia comment yako hapo ukatuambia au vipi bwana? Tunaisikiliza track yake ambayo inaitwa Bingo by the way, ndo kitu ambacho kimemfanya leo awe hapa. Amini kwa mara ya kwanza tuna isikiliza kupitia VOT Media. Ngoma inaitwa Bingo.
Yeah, sure.
Kwa nini Bingo? Ni bingo gani ambalo umeliokota mzee mpaka ukaona Ngoja ni share na washikaji zangu.
Unajua issue kubwa ni mahusiano. The main point ilikuwa ni mahusiano. Bingo ni track ambayo nilikuwa nimeshaandika verse zote mbili.
Okay.
Lakini sikupata kitikio. Lakini the way nazidi kusikiliza ile beats ambayo nilikuwa nimepewa na producer,
Yeah.
ilinifanya nipate kitu. Kuna kitu nilikuwa nikikiimba bingo. Naona mbona kinakaa, nikisema bingo inakaa bingo, lakini ilibidi nitafute maana ya neno bingo.
Yeah.
Kwa sababu neno ni neno lenye maana zaidi ya moja.
Yeah, sure.
Yeah, sure. Kwa hiyo katika kufanya hivyo bingo nikapata pata idea ya watu wawili watatu, akasema bingo ni kitu fulani hivi ambacho inaweza kawa ni pesa, lakini inaweza kawa ni kitu ambacho ni ushindi wa kitu fulani, bingo ya.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema moja kwa moja lazima niweke katika issue ya mahusiano kwamba nimepata mwanamke mzuri, kwa nini nisitumie lugha ya picha?
Okay.
Bingo leo nimepata, nimeshinda bingo ya. Kwa hiyo lazima nimepata kitu fulani kutoka kwa mwanamke, niseme tu ni mahusiano ambayo niseme mwanamke, yani bingo ni kama mwanamke. Leo nimeshinda bingo, mwanamke mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye kitu kikubwa katika maisha, mwenye future pia.
Yeah.
Yeah man, so nikatumia bingo kwa ajili ya kumtambulisha mwanamke kwa design hiyo.
Oh yeah.
Yeah man.
Ni real life ambayo umezungumza kwenye Bingo, unaishi mwenyewe, uko na huyo mwanamke mzuri, mtoto mzuri na vitu kama hivyo.
Yeah, sure, hii hapa ni real issue. Mimi sijawahi kuandikaga kitu real.
Oh.
Sometimes nazungumziaga maisha ya watu.
Okay.
Lakini this time nilijikuta nafanya kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Yeah man.
Bwana, shout out kwa wote ambao wana upendo wa kweli, au sio? Wameokota bingo kama mshikaji wetu Sam D, au vipi?
Yeah man, yeah, sure.
Na Sam D ilitokea wapi?
Sam D kuna bla zangu mmoja anaitwa James Moto, mkoa wa Mara, alishindaga Super Nyota 2018.
Yeah.
Tumesoma naye mimi sekondari, Bunda Sekondari, Bunda High School.
Okay.
Anaitwa James Moto. Alishinda, alikuja Mwanza pia na ilikuwa ni final kama sikosei.
Yeah, sio jina geni.
Yeah, James Moto. Yeah. Ni moja kati ya mablo pia ambao nafika mimi sekondari namkuta yeye yuko form 3, mimi form 1.
Okay.
Akawa nikamblo mimi nachana. Nachana, ananisikiza anavyochana. Akawa anaenda darasani kwao anamwambia, "Oh, kuna dogo amekuja form 1, huyo ni mnyama sio poa, anachana sana huyo dogo." Lakini wengine wakamwambia, "Mbona dogo, mbona achani, huyo dogo anacheza, ni dancer since day one tunatoka shule ya msingi, yule dogo anachezaga.
Yeah.
Hapo dogo anachana, nimuite." Kwa hiyo zile talent show za skuli na nini za hapa na pale kwa ananipandisha.
Ya usio.
Sasa mimi nilikuwa najiita Bunda Boy. Lakini bro akanambia, Bunda Boy mbona jina la kiwaki sana, ni jina ambalo yani halina mvuto wala nini. Ni jina ambalo halipo kabisa ni kwenye issue ya boy boy wamekuwa wengi au sio bana?
Sure.
Ambia sasa bro inasema unakaambia una majina yako matatu, nikampa majina yangu matatu. Mimi naitwa Samuel Joseph Makoli. Akasema mdogo wangu Samuel, kwa nini usifupishe hii Sam D? Enzi hizo ametoka kufanya nyimbo Crew Record inaitwa Enzi za Play Mali.
Oh yeah.
Yeah, na hizi ndio nyimbo pia ambayo alipanda nayo kwenye final ya Espanyota ya Mwanza, yeah.
Yeah, sure.
Akanambia mdogo wangu Sam. Wenzo akasema hata Sam D, akasema nini? Akasema kwa nini hii inaweza ikae?
Imeenda hiyo.
Sasa akasema Dogo D, akaja labda issue za Dogo D, Young Dee, unaweza ukakaa mle kwa sababu wasanii wengi wanakaa kwenye, kuna Young Lunya, sio kuna Young Dee, kuna Young Tuzo, sio kuna Young nani, sio na yeah, Young Young wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaamua niishi kwenye D.
Yeah.
D ambayo mwanzo watu walikuwa wanataka kujua maana yake, akasema D, mimi nikasema nikisema Danger itakuwa labda Dogo D, itakuwa dogo mbona amenicopy na nini hapa. D dancer, lakini D ni kama swags tu, nikaamua nitumie D, lakini kwa upande wangu mimi nachukua kama swags, ni neno ambalo kama swag, lakini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Block ananiambia hebu jiite Sam D, au sio bana?
Yeah.
Lakini kama kwa nini Sam D, mimi nikatafuta nickname pia nyingine nikanajiita Commando. Kwa hata kwenye track zangu ukisikia ni cheche afu Commando, yeah man, yeah hivyo kwa
Yeah. Nilikuwa naelekea huko hiyo commando pia, okay. By the way umeiweka sawa.
yeah.
Big shout out pia kwako, au sio bana?
Yeah. Sahihi kabisa.
Yeah, wale wana ambao walikuwa wanajiuliza Sam D Commando au vipi bana?
Yeah man. Yeah.
So nadhani umeisikiliza pia hiyo hapo inspiration ya jina ilitokea wapi, au sio bana?
Yeah man. Yeah.
Okay. Bwana, tuitambulishe au sio, ngoma ambayo inaitwa Bingo, tukaisikilize kweli yaliyomo yamo, alafu then tutakuja kupiga stories hapa na pale, au sio bana?
Yeah. Sure. Yeah. Yeah man.
So brothers, this time around nakwenda kuitambulisha track yetu, au sio? Brand new track, ngoma inaitwa Bingo, au sio?
Yeah, sure. Yeah, brand new track also. Bingo. Yeah man.
Tukaisikilize, alafu tuje turudi tupige story, au sio bana? So itambulishe track, tukaisikilize kidogo tuimbe, alafu tuje tumalize interview, au sio bana?
Yeah, sure. Yeah man.
Itambulishe track.
Track inaitwa Bingo. Kwa mashabiki zangu ambao pia wanapatikana kwa mkoa wa Mwanza. This time nime drop hapa VOT Media kuja kutambulisha track yangu mpya kabisa inaitwa Bingo. Bana, track moja kali sana, lyrics kali, melody kali kabisa, au sio bana?
For sure.
So kikubwa ni support, au sio bana? Wanasema Mimi napenda sana kunani kuimba verse 2. Verse 2 naipenda sana.
Verse 2, eh?
Verse 2 ni kali sana, naipenda sana.
Okay.
Sitaki chakula cha msimu kama tunda, maana vinakwisha muda, nami naogopa kuliko sahuba, ukinipa nakupa unanipa makopa kopa.
Aha. Wewe. Aha.
Vingi vitamu unanipatia mimi, unipi haramu unanipatia, au wanaona wivu masikini.
Wewe.
Aha, na tulivodamsh kama sikukuu, sikukuu kwetu Valentine, haunaga dogo haunaga kuu.
Aha. Yeah.
Hivyo yani, kwa ni track ambayo napenda verse 2, napenda sana verse 2.
Okay.
Yeah man.
Bwana, ladies and gentlemen, brothers and sisters, kwa mara ya kwanza tunaitambulisha brand new track, au sio, kutokea kwa mwenyetu Sam D, au vipi? Ngoma inaitwa Bingo. Naelewa vizuri, so brother, you ready?
Yeah man.
Tuze tukaisikilize track alafu tutarudi kupiga story. Yes, umetoka kuisikiliza track ya Sam D, au sio? Ngoma inaitwa Bingo, au sio? For the first time ameitambulisha kupitia VOT Media, ladies and gentlemen.
Yeah.
This is how we roll, this is how we control, sio? Tunakutana kwenye VOTENT, tunapiga story na washikaji zetu kama hawa ambao wako na talent, umeelewa vizuri.
Yeah, sure. Yeah, sahihi.
End of the day wanatamani tu wafike pale. Sisi pia kwa nafasi yetu tunafanya kile ambacho tunaamini kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawafikisha mahali fulani, au sio bwana?
Yeah man. Yeah, sahihi, sahihi, sahihi.
Okay.
Yeah man, yeah man.
Bwana, of course ngoma ni kali.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, Bingo tumeokota bingo fulani hivi.
Yeah, sure. Yeah. La, yeah, kinyamwezi sana.
La kizazi kabisa, au sio bwana?
Yeah, sure, mzee wangu.
Yeah, mi nimeielewa binafsi, au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Unaweza pia ukatuambia kwenye comment hapo umeionaje hiyo ngoma, au sio bwana?
Yeah man. Yeah man.
Yeah, alafu hivyo yani sisi tutakuwa tunaruka nazo, umeelewa vizuri?
Yeah.
Yeah. Bwana, producer ni nani?
Producer anaitwa Clipper Master. Yeah, Clipper Master ndo alifanya hii beats, yeah, alifanya beats Clipper Master kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye najaribu sana kufanya kushift.
Yeah.
Yeah, mimi ukifuatilia hata account yangu ya Instagram au YouTube, na shift sana kwenye track. Nimefanya track, nimechana pia track inaitwa Mechi, lakini pia nimeimba sana hivyo lakini this time pia nina track yangu moja Lumba hilo, ya moja ni noma sana.
Yeah. Yeah.
Soon as nika drop, lakini kama Blow akiruhusu one day nitakuja kufanya pia interview this time here, itakuwa kitu kikubwa sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bwana, karibu sana, nimependa pia chemistry yako na producer, umenielewa vizuri.
Yeah man.
Yeah, na amapiano siku hizi ni sound ambayo ina bounce sana bongo.
Yeah.
Ina trend pia. Tutegemee track ya amapiano.
Nimefanya track ya utalii.
Okay.
Yeah, nyimbo ya utalii nimefanya ambayo ipo kwenye mfumo wa nani wa ni piano, lakini pia kuna track ambayo nimefanya Tumekuchoka baada ya Blow kunambia jana alikuwa anakutumia sana nyimbo.
Yeah.
Nikasema au washikaji hawajazielewa track, tutume hii hit song. Blow akasema no, hiyo inatosha. Kuna track moja ndo Tumekuchoka, ni nyimbo kubwa. Mimi mwenyewe binafsi inanizidi, inanishinda hata kwenye issue ya nani, hata kwenye budget ya kufanya video. Mi kuna nyimbo zinanishinda kufanya video.
Yeah.
Ya, zinanishinda na nachia audio, yani ya audio kama audio.
Oh.
Let's say Bingo.
Yeah.
Bingo ni nyimbo ambayo ina mahitaji mengi.
Of course. Yeah.
Ya pia na track ambayo inaitwa Tumekuchoka, hiyo ni track mpya kabisa, ipo mimi na nyimbo zipo kabatini kabisa hizo. Yeah. Mimi waga kwa sababu pia natakiwa ni manage pia na time ya school.
Wewe tu kulipua.
Ya lazima shule na nini. Kwa unaweza nikakaa miezi mitatu sijaachia nyimbo, lakini kumbe nipo na record na nyimbo kama sita.
Yeah.
Hiyo ni Bingo, hiyo Bingo ni moja ya nyimbo kwenye sita tumetoa nyimbo moja, zimebaki tano.
Okay. Kwenye mic.
Ya, tumetoa nyimbo moja, zimebaki nyimbo tano ya kwenye sita. So mimi ni mzoea kuchagua, tupeleke hii tuache, tupeleke tuache.
Okay.
Kwa hata jana niliposikia wanaomba track, wanaomba track, akasema ngoja tu send track au tutume Tumekuchoka, Blow akasema no. Ya, tufanye hivyo.
Akasema hilo tutalipua hilo.
Kwa ya kwa piano zipo mbili, mfanya nyimbo ya Mwenge, yani utalii hapo Serengeti piano, lakini pia na track yangu Tumekuchoka pia ni piano fulani, lakini ina ladha ya bongo flavor pia kama piano this, kama nyimbo ya DX Marioo ya mule mule, ya mule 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 kabisa.
Yeah. Yeah. Okay, ya Marioo.
Kwa zipo track, nyimbo zipo, nyimbo zipo.
Yeah.
Yeah man.
Na ulipita kama Marioo, sio? Unamkubali pia Marioo kwenye hizo mapiano?
Inspiration kwa new generation ya sasa hivi, kwa sababu pia ilikuwa kizazi cha zamani kina Msami, sasa hivi wamekuwa kwenye kizazi cha nani.
Sure.
Kwa this time mimi pia nilishift. Mimi pia sasa hivi nina, let's say, nisipowataja hawa ni mablo ambao tunawasiliana for sure.
Ah, okay. Wape shout out pia.
K2ga nimefanya naye show, K2ga nimefanya naye show pia, nashukuru kwa kampani yake, lakini pia kwa inspiration ya mablo ambao unawasikiza sasa hivi, kwa sababu new generation sasa hivi unatakiwa ulie sana.
Yeah, man.
Yeah. Lakini pia platform.
Platform.
Platform ni familia kabisa, yani nakwambia familia ya sure.
Yo.
Kwa ni bro ambaye Anachokifanya nakifanya.
Okay.
Ni role model wangu pia, yani ni mtu ambaye yani sasa hivi yani ndo nipo naye hivi. Yani akifanya hivi, akifanya EP, mi pia naachia EP.
Au vipi? Amelipua juzi.
Amelipua EP, mi pia na Test 1 EP. Inaitwa Test 1 EP. Na EP yangu ina nyimbo kama 4 pia.
Okay.
Kuna Love, kuna Makolokocho,
Yeah.
kuna Superstar kwenye hiyo EP. Hivyo na nyimbo na track moja inaitwa ni remix ya Superstar. Ya Superstar original, lakini kuna remix.
Okay.
Lakini pia Bingo pia na yenyewe ina acoustic yake pia.
Yeah, man.
Kwa hiyo mule mule akienda hivi akienda hivi hivyo. Kwa hiyo ninampenda sana Platform, ana kitu kikubwa, sure. Platform yupo Jay Melody, kina Kusa, kina nani, Lonze.
Ronze.
Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao kina Dayo.
Dayo.
Yeah, tu nini this time nafanya nao hivyo.
Okay. Yeah, na noma. Bana, big shout out pia kwa Bundi eh. Tulipiga naye juzi pia story platform, au sio bana?
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, man.
Yeah, man. Akasema moja kati ya kitu ambacho anakipenda pia ni kuwavusha wengine kupitia yeye.
Yeah, sahihi.
Tuna hiyo collab na platform kwa sababu umezungumza ni familia.
Yeah, platform, kila kitu kinawezekana, unajua ni familia kwa mimi na yeye binafsi ni familia.
Okay.
Lakini wasanii ambao wako kwenye management kidogo huwa ni difficult, ni kitu kigumu.
Yeah, inakuwa
Hata Keituga tumejaribu kufanya naye nyimbo, akanambia mdogo wangu mimi nipo kwenye management. Hata nikijaribu kufanya nyimbo na wewe itakuwa siri kubwa sana.
Okay.
Kwa njia nitakupa, lakini kufanya collab na mimi mpaka ufanyeje?
Yeah, man. Yeah, lazima upitie kule kwenye management.
Upitie management. Kwa hata platform ni njia unapewa, lakini ni mule mule kwenye wapo kwenye management kubwa na zinatumia gharama kama unavyojua, si ndo tunajitafuta ndo tunaenda mjini hivyo.
Yeah, man. The same. Okay. Yeah, man. Okay. Shout out pia kwa mchizi wa UK. Au sio?
Yeah, sure. Yeah, K2.
K Tuga.
Yeah, sahihi.
Bwana, big time pia. Oh, of course, dakika zetu zimekwenda, tumekula muda wao kidogo, lakini sio kesi, au sio bwana?
Yeah, sahihi. Yeah.
Au umemzungumza pia kuna brother ambaye anakushika mkono.
Yeah, sahihi.
Ya ni official manager wako ama ni family?
Jainoa ni family.
Okay.
Ni familia yule, sio manager. Yule ni familia, kwa sababu nikisema na management sasa hivi nitakuwa nadanganya.
Yeah.
Mimi nasapotiwa na mtu yote tu anaweza akakusupport, hata wewe pia au fulani kwamba mdogo wangu mimi na njoo ufanye interview au ufanye kitu, pita huku pita huku njia fulani.
Yeah, man.
Kwa mtu yeyote ambaye atapenda kukushika mkono na kushika mkono.
Yeah.
Kwa hiyo hata Jainoa sio manager, ni familia, ni bro wangu mimi ambaye since day one ananiambia mdogo wangu pita huku, nikiona kitu tunafanya hivyo. So shout out pia kwa yeye pia, lakini pia na wengine ambao wananisupport, Kibela Store, Moses Store, lakini pia na VOT Media pia na wao wanasupport, yeah.
Pamoja.
Yeah, kabisa.
Karibu mwanangu, hapa ni nyumbani, au sio? Anytime lipi likitaka kudondoka pia tuna drop, tunalitambulisha na vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa. Yeah, sure. Yeah.
Au umesema uko shule pia. Shule na muziki kipi na kipa time sana?
Yeah. Mimi wanasemaga mshika mawili moja humponyoka. Mimi ni kinyume, mimi nashika mawili na yaniponyoki.
Acha kaka.
Yeah, shule kwa sababu shule mwezi wa kwanza nani mwezi wa 10 naripoti degree Kigamboni mu social work ya mwaka wa kwanza ya university, yeah.
Uko chuo? Okay. Big time pia.
Yeah, kwa sababu Lord Music alisema kwamba wabongo wana tabia ya kukupokea na kukupoteza kwa muda wowote wanaotaka wao. So wakikupokea kwa haraka ukiwa kwenye industry ya muziki, wanaweza ukafata mafanikio na unaweza usipate.
Sure. Yeah.
Lakini pia vipi kama siku akikuchoka wakakushift, utaishije?
Yeah.
Yeah, kwa shule pia ni alternative way ya maisha yangu mimi.
Nakubali, nakubali.
Yeah, man.
Bwana, tunazungumza na wasomi pia, au sio? Yeah, sometimes kipaji pia kinasapotiwa na vitu fulani kama shule, umeelewa vizuri eh?
Yeah, sahihi. Sahihi. Yeah, sure.
Okay, sawa. Au kama ulivyozungumza kwamba itafika wakati fulani wabongo wanaweza wakakuacha, umeelewa vizuri.
Wakakuacha. Yeah. Tunaona mifano ya watu wengi sana, yeah.
Yeah, man. Tumeshuhudia hiyo. Sasa legacy yako wewe ni nini ambayo unataka uiache kupitia muziki wako?
Yeah.
Siku moja labda wabongo wakisema mbona kama wa kitu fulani yani wakimisi kwa Samdee, hichi ni kitu alikuwa anakifanyaga mwenyewe na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, man. Yeah. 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 Mimi wakinipokea kwenye muziki ni sahihi, lakini pia kwenye shule pia napo ni sahihi. So kitu ambacho nitakiacha sitakuwa nimewaacha kabisa. Mimi nasoma maendeleo ya jamii, community development.
Yeah.
So mimi pia ni moja kati ninaweza nikaihudumia jamii kwa sio lazima kwa kuimba pia, hata wakinikuta ofisini pia naweza nikawahudumia.
Yeah. Yeah.
So wataishi na mimi kwa muda mrefu sana ya kitu nataka, kwa sababu pia ninatamani wapo mabradha wanafanya vizuri kina Professor J, kina Sugu.
Mnyama.
Kwa nataka niishi mle kina Jimmy Chansa wana shule pia na wasanii kina Billnass na wengine wengi ambao wana shule.
Yeah.
So wakinichoka kwenye muziki Watanikuta kwenye huduma yangu ya kijamii katika maendeleo yangu ya jamii.
Haina noma.
Yeah, sahihi.
Bwana, time kama imesonga hivi, au sio? Shout out pia kwa washikaji zetu kutokea Malimbe.
Yeah, sure.
Mwenetu wakati anakuja pia aliniambia imetokea kipande hicho, so big time pia kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kutokea kipande hicho.
Yeah, man.
Washikaji zangu kutokea Bugarika, big time pia kwenu, au sio? Na washikaji zote kutokea kipande fulani hivi cha Nyegezi, unaelewa vizuri.
Yeah, man. Yeah, yeah, man.
Lakini sisi kama VOT Media tunatoa pole kwa familia. Yule msanii anaitwa nani, MD? Nani? Jericho, okay. Bwana, familia pia ya Mwanza industry, kwenye muziki wa Bongo Flava tumempoteza ndugu yetu ambaye anaitwa Jericho. So kutokea VOTENT tunatoa pole sana kwa Jericho.
Yeah, safi.
Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.
Yeah.
Au sio bwana?
Sahihi, kweli.
Okay, cha mwisho mwenetu cha kuzungumza na mashabiki zako sasa hivi ambao wanakutizama pia.
Yeah, man. Yeah, sahihi. Yeah. E bana, kwa mashabiki zangu wa Mwanza lakini pia na Tanzania nzima, East Africa na dunia kwa ujumla.
Yeah.
Ningependa kuwaomba support yao ni muhimu sana. Mimi sina management ila nina watu wanaonishika mkono. Kwa kama itamtokea mtu amependa kile kitu ambacho nakifanya, anisupport. Lakini pia kwenye social media mimi napatikana IG au Instagram, Samd_commando, unanipata kabisa pale.
Yeah.
Lakini pia YouTube pia Samd TZ unanipata, lakini pia TikTok unanipata kwa jina la Samd TZ. So kikubwa mashabiki zangu na Tanzania na watu wote na jamii kwa ujumla inayotuzunguka wapokee kipaji hiki.
Yeah.
Ni new generation na vitu vingi na nyimbo nyingi sana na nyimbo pia video zipo nyingi sana.
Yeah, man. Yeah, man.
So mimi ninawapenda, lakini pia kama itakuwa ni ruksa kwa atakayependa, nataka inawezekana kama kutoa namba ya simu kwa atakaye
Yeah, fresh mwanangu, wape namba, wape namba.
ya, lakini pia namba hii natoa ni namba ya, ni normal namba ambayo haipatikani WhatsApp, lakini kama kweli una nia nitakusave kwenye namba yangu ambayo ni official namba kabisa ya familia.
Yeah. Okay.
Mimi na namba mbili ya unajua kuna ile nimefanya interview Bunda, usumbufu ulikuwa mwingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa namba nayotoa sasa hivi ni namba ambayo ni normal namba, lakini pia kuna official namba ambayo mtu akipenda kitu atanicheki, nitamsave kwa namba hiyo.
Okay. Haina noma. Wape namba baba.
Yeah, no, okay. Ni 06 10 na 06 28 ya 39 26 42.
28 39 26 42. Au sio?
Yeah, yeah.
Usumbu kikazi, au sio bwana?
Yeah, sure, itapendeza zaidi. Yeah.
Unajua Bingo imetoka kwa ajili ya shemeji yetu, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo kikazi nini inakuwa mzuka zaidi, au sio?
Yeah, sure. Sahihi. Yeah.
Bwana, big time, asante pia kwa wakati wa kwako.
Safi sana bro.
Nilipenda tuimbe track nyingi, sema time ndo imetukata.
Yeah. Time imekimbia, yeah, sahihi, sahihi.
Nadhani next time tutafanya vitu vingi zaidi.
Next time, yeah. Yeah.
EP pia tutakuja tu preview hapa hapa kwa sababu brother, mimi nikupe tu maua yako live.
Yeah, sahihi. Yeah, sure.
Nimependa kipaji, au sio? Kipaji uko nacho.
Yeah, man. Sahihi.
Tukaze tu, end of the day tutafika sehemu ambayo tunatakiwa tufike.
Yeah, man. Sure kabisa.